Wale magavana na MPs ya Northeastern kwa jumla tangu devolution ikuje wamepata in excess of 1 trillion pesa ya devolution, equalization fund na ya CDF. Wamekataa kujenga mashule. Pesa hiyo yote wanapora, wanaenda kujenga mall Eastleigh, wanaenda kununua apartment Lavington, alafu wanapiga kelele ati watoto yao wakuje wasome hapa Machakos. Sisi naambia watu ya Northeastern, lazima tutetee nyinyi, kwa sababu mtatetewa na nani? Magovernors yenu, MPs yenu, senators yenu wanaishi Nairobi. Nilikuwa nikiwa deputy president nikitaka kwenda Mandera, governor, MPs wananiuliza uko na ndege? Nasema ndio, utubebe. Tunaenda na hawa, nikimaliza tutarudi na hawa. They stay here in Nairobi. Instead ya pesa ku develop Mandera and Wajir and Garissa, wana develop Eastleigh na South C. So watu ya Northeastern, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, watatetewa na nani? Hawa watu wameshikana na Kasongo, pesa yote wameiba. Ukiona ile pesa imepelekwa Northeastern, uende huko, hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna chochote. Wamechukua pesa wameenda kujenga South C na Eastleigh. Sisi kama viongozi wa Kenya ndio tutatetea watu ya Northeastern. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why is there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa, kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema two term. Unajua Kasongo ukisema two term, hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. So it's up to the residents of Northeastern Kenya waanze kusema one term, ndio Kasongo apindue fikira zake. So we are going to speak for the people of Northeastern. Those children deserve good schools. They deserve good hospitals. They deserve roads. They deserve water. Mimi nikiongea wanasema mimi ni mkabila. Sasa hiyo Wasomali ninatetea, kwani hao ni Wakikuyu? Lazima watetewe because hawa watu wameumiza hiyo watu. So I want to ask the people of Northeastern Kenya, Riggy G is your great friend. When mlivamiwa na askari ya Somaliland, I talked about it, wakaondoka. Hii pesa yenu inaibiwa na magavana na ma MPs na masenata na ma MCA. I will be talking about it mpaka mpate haki yenu. You also are part of Kenya. And the 2010 constitution was very kind to the people of Northern Kenya. They had suffered a lot of marginalization for a very long time.